Mchungaji wa kinafiki. Sina na wao.
Amekimbia.
Amekimbia huku chini.
Habari, ongea na nani?
Naongea na Ali Ismail, mwandishi wa habari wa AyoTV na millardayo.com. Kuna taarifa nilikuwa nataka kuthibitisha kwako mkuu.
Ndio.
Kuhusiana na taarifa hii ya wananchi wenye hasira kali kuvamia nyumba na kuanza kuipiga mawe ya mwananchi mmoja Kigoma hapo.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Kusaga Manyama, RPC Kigoma. Ni kweli tukio lipo ambalo ni tukio la kufanya fujo na kuharibu mali. Ilikuwa leo tarehe 28 mwezi wa 7 2020 majira ya saa 7 na dakika 40 maeneo ya Mwanga, mtaa wa Yusufu mjini Kigoma. Wananchi wa mtaa huo wa Yusufu walimfanyia fujo na kurusha mawe kwenye nyumba ya Jackton Maganga, Msukuma, miaka 52, mwandishi wa habari na mkazi wa Mwanga. Chanzo cha fujo ni kwamba tuhuma zilizokuwa zinamkabili huyo mwandishi wa habari kwamba alikuwa amemteka kijana aitwaye Filipo Hussein. Taarifa baada ya kufika kituo cha polisi Kigoma kwamba kuna askari walifika eneo la tukio na kukuta wananchi wakiendelea kurusha mawe huku wakivunja nyumba ya mwandishi huyo. Lakini katika tukio hilo pia wananchi wenye hasira waliotaka kumjeruhi huyu mwandishi wa habari waliweza kuwajeruhi askari wetu wawili ambaye ni G395 Detective Constable Ano ambaye alimejeruhiwa kwenye kidole cha mkono, lakini pia askari namba G6356 Detective Constable Isa naye alijeruhiwa kwa kupigwa mawe mawili kichwani. Baada ya fujo hizo askari waliweza kudhibiti tukio hilo na wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 9, mmoja kati yao akiwa ni mwanamke, na hatua za mahojiano na hatua nyingine za kisheria zinafuata.
Kuhusiana na ile tukio
Tunafuatilia kwa sababu tulikuwa tunachunguza kuona ukweli kwamba kweli huyu mwandishi Joktan aliweza kumteka huyu Filipo Hussein ambaye hajulikani mpaka sasa. Na kabla tujapata ukweli, basi wananchi wameamua kujichukulia hatua kwa kuvunja nyumba yake na kupora vitu mbalimbali.